Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba nimeweza kupata message ambazo zimeweza kuvuja kuhusiana na Paula pamoja na RAYVANY. Yani haya mapenzi yao, kwa nini watu hawa wameweza kustiki, lakini pia kwa nini Paula anang'ang'ania kuwa na RAYVANY. Na hizi message kuna watu walikuwa wanachati, lakini pia inasemekana kwamba hizi message zimeweza kuongea ukweli kwa nini zile video na pia kwa nini Paula ameweza kuona RAYVANY na pia kung'ang'ania kuona RAYVANY. Kwa hiyo ameweza kutoa condition yake pale. Sasa ngoja nikusomee hizi message. Ni kwamba kuna message fulani ambazo zimeweza kuvuja na wameweza kuficha ID ni nani ambaye anahusika katika kuandika hizi message na alikuwa na chat nani na nani. Naanza kusoma. Ilianza hivi kwamba hii alivyokuwa na mama yake hakumtongoza ila walimchongea mchongo P na V. Yani inawezekana kwamba Konde alikuwa anamtaka Paula, lakini ni kwamba alivyokuwa na mama yake hakumtongoza ila walimchongea mchongo P na V. Na kumbe kesi kufutwa ni sababu Paula alifanya jaribio la kujiua, ndipo mama ameamua kumwachia japo kwa uchungu na please usinitaje, au sio? Sasa mwingine akasema sasa video sasa zile video, anauliza zile video ambazo za Harmonize ambazo zilivuja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulikuwa ni mchongo, au sio? Kama hataki basi atajiua. Mwingine anasema kwamba kumbe maskini akiwa home anateseka kumwaza mwanae. Yani KAJALA akiwa home anakuwa busy kumwaza mwanae, anateseka na anaumia, lakini mtoto kashasema kama hayupo na Vani anafanya kama nilivyokuambia. Mtoto hasikii haambiwi, yani hasikii na wala haambiwi chochote kile na mama yake, kwa sababu yeye anasema kwamba bila kuwa na RAYVANY basi atafanya jambo ambalo kiukweli mama yake inabidi atulie. Sasa akajibiwa akasema, we na mimi ujue nilihisi kitu kama hiki, watoto wengi sana wanafanyaga hivi. Huyu akajibu akasema, umri pia Mungu amsaidie tu, lakini akija kumwacha anaweza jizuru kweli, maana fulishaji imemteka maskini. Unaona? Akasema ya Mobeto mtoto ndiye aliongopa mwanzo, mama na baba wakaibeba. Unaona? Kumwacha anaweza kusema ya Mobeto mtoto ndiye aliongopa mwanzo, mama na baba wakalibeba na kushtaki. Mtoto alipoona makubwa akasema ukweli, hataki bwanake afungwe, anampenda na ataweza kujizuru. Wakafikiri utani, mtoto akafanya na jaribio, lakini imefanywa siri. Yani alifanya jaribio la kuweza kujitoa uhai na vitu kama hivyo, na lakini alifanya kwa siri, alifanya kwa siri sana. Na hapa akajibu akasema, da mwenzangu hii kali hata sikuwaza. Akasema ndio ubuyu, lakini KAJALA ana maumivu sana kama mzazi na anajuta sana, japo nao vijisenti anatumia. Kwa hiyo kumbe Paula alidanganya kwamba Mobeto ndio alikuwa anampeleka kwa RAYVANY, na wazazi wakataka kwenda kulishtaki hilo jambo kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kupata suluhisho. Kwa nini Mobeto anamchukua katoto na kuweza kumpeleka huko kwa RAYVANY, na pia ni kama alikuwa kama anamzurulisha kwa RAYVANY, vitu kama hivyo, na wanafanya mambo yao. Sasa wakazani kama ni utani kwamba yeye alisema kwamba mimi sasa hivi issue ya Mobeto sio kweli na sitaki Vani aweze kufungwa.
Sasa wazee wakasema kwamba basi kama huyu ikaonekana kama ni utani. Alafu sasa baadaye sasa ikasemekana kwamba aliweza kuchukua jaribio la kuweza kutaka kujitoa uhai. Hiyo tu kuonyesha kabisa kwamba yuko serious na anachokizungumza. Kwa hiyo mama na baba wakalibeba, na baada ya hapo wakaamua tu kutulia kimya, japo KAJALA na maumivu, lakini ndio hivyo sasa mambo yashakuwa magumu. Mwingine sema jamani, hamtutendei haki, andikeni kabisa hizo conversation kama caption tuende vizuri. Haya mambo mimi napenda, sitaki kupitwa. Wewe unasema hataki kupitwa kabisa. Haya nayo yanayoendelea, mwe watajuana wenyewe. Nasema da, aisema kubwa. Mjinga kabisa, mimi ningemwacha jiwe. Wewe alikuwa na bipu huyo mjinga. Sasa hivi tunazaa kuondoa mara sisi kwa kweli, Mungu watoto wetu. Nasema du jamani, nauma lakini. Mwingine akasema huyu dogo mjinga anajifanyisha tu, hana cha kujiua nini. Tuseme hatoachwa na Vani. Jamani jamani, sasa itakuwaje na bilioni 3 za mahari? Haya, uongo editing hizi mbona haionekani vizuri kwangu tu? Unasema lakini na hili litapita, tutawazoea. Sasa anajuta na nini aliyotaka, acha amkute. Hivi kujua anafikiri ni kucheza kimama mama. Ukifanya ubaya utalipa ubaya tu. Konde Mungu atakulipia hapa duniani. Haya, mngesema umesema ukweli. Na umbea wako wote ya, jamani, umesema imenishinda kusoma. Mngesema wasituchoshe na huyo ndo shida ya kuzaa mtoto mmoja. Anakuonyesha kama gari. Yaani ingekuwa mimi ndo maana ningemwambia sisi ukijua ndo itakusaidia kuwa na huyo bwana wako, hebu kufa kwanza ni kuona utakavyokuwa na bwana wako mshirikia huko kuzimu. Anyway, kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen. Kwa hiyo mambo imezidi kuwa magumu, na in fact ni kwamba yeye mwenyewe KAJALA inaonekana kumbe alipewa condition na mwanae kwamba mimi nahitaji sasa hivi kuwa na RAYVANY, nataka kuwa na RAYVANY. Kwa hiyo hayo mambo ya kuniambia kwamba mnataka kumchukulia hatua RAYVANY kuwa na mimi, mimi sitaki kabisa, na kama mkishindwa basi mimi najiondoa duniani. Kwa hiyo wazee wakaona hapana, hii sasa ishakuwa kali, hii ishakuwa ngumu, cha msingi tuweze kulibeba na pia tuweze kutulia, tusikilizie, je, ataweza kutulia, lakini pia ataweza kujirudi, lakini imeonekana sasa imeshindikana. Basi wakaamua wakubaliane na hicho kitu. Kwa hiyo wakaamua kumwachia RAYVANY, lakini japo ni kwa siri sana. Kwa hiyo jinsi PAULA pamoja na RAYVANY kuwa pamoja ni kutokana na PAULA kuweza kuwatishia wazazi wake kwamba endapo mtamfanyia RAYVANY kitu chochote, basi mimi nitafanya kitu fulani, na akafanya jaribio hilo, na wazee wakaona hapana, tukampoteza bure. Cha msingi tumsikilize anachotaka ni nini, maisha mengine yaendelee. Sina mengi ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe.